Sasa kwa kuwa tumeona mifano ya hospitali inavyopaswa kuwa, ni kuji-upgrade tu kwamba nao Kinondoni, kwa sababu iko kwenye sura ya taifa, we need such investment only. Investment za namna hii ndio tunazozihitaji, ni sura. Sasa kwa management ya Shifa Hospital 2027 Tanzania imepata bahati ya kuwa mwenyeji wa mashindano makubwa ya AFCON. Hivi ninavyozungumza, ugeni ule ni mkubwa sana. Na moja ya jambo ambalo leo hii tayari tarehe 13 ni lini? Tarehe 13 ni kesho. Tarehe 13 Rais wa Afrika katika masuala haya ya michezo anaendesha kikao chake hapa Tanzania, Dar es Salaam. Na moja mambo ambayo yanakaguliwa ni health services, ni ulinzi, usalama, ni viwanja, huduma za mahoteli, kwamba je, tuna uwezo wa kuaccommodate. Sasa miezi michache iliyopita mimi ilibidi nitume wenzangu waende Morocco, waende wakaangalie hali ikoje. Wamekwenda kule wamekuta mambo mazuri sana. Tukamwambia basi rudini chapchapu na hapa napo tufanye. Kwa Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba sekta za afya tupeleke orodha ya hospitali ambazo ndani yake hakuna usanii sanii, ili huyu mtu atakapokuja kutibiwa katika hospitali hiyo aondoke na taswira kwamba this is Tanzania. Na mimi na recommend kabisa kwamba watu waje hapa Shifa Hospital, hata kama huumwi njoo hata uone tu. Mungu anaweza kasaidia ukakuta umekuja hapa na hapo hapo kaanza kuumwa na ukatibiwa, kwa sababu huwezi kujua utamu wa jambo mpaka utakapopata ile health care. Kwa njoo Shifa Hospital uonane na madaktari, uone uwekezaji, uone vifaa tiba vya kisasa, uone masuala mengine yote, uone kwamba wameanzisha kitengo kizuri sana ambacho hicho kinahusiana na masuala ya prevention is better than cure. Kitengo hicho ni muhimu sana. Tunakumbuka kwenda hospitali tunapokuta mahali panaumwa. Hawa wamekuja na approach kwamba njoo hospitali hata kama huumwi, uangaliwe tu ili uweze kujua kwamba sasa unaishije katika mfumo wako wa maisha, na jambo ambalo ni zuri kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Lakini wakiona kwamba kweli sasa unaumwa, wana jambo tena ambalo hapa hapa wataweza kulifanyia kazi kwa huduma za figo, huduma za kansa, huduma zingine zote. Na nitoe shukrani za dhati kwa kushirikiana na wenzetu wa hospitali ya Jakaya Kikwete Cardiac, watu wa moyo, kwa namna ambavyo wanaendelea kushirikiana, kwa sababu hakuna namna hospitali inaweza kuperform yenyewe peke yake. Hata madaktari, ndio maana tunaambiwa madaktari bingwa. Maana yake ni nini? Wanakuwa wengi katika jambo hilo ili lisikosewe na wala wasipoteze muda. Kwa hiyo wanaposema madaktari bingwa ni pamoja na kuita hospitali za pamoja kuweza kufanya intervention ya mambo ya afya mbalimbali katika mkoa wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Dar es Salaam, chagua aina ya uwekezaji unaotamani katika wilaya yako. Sio kila uwekezaji ni uwekezaji. Kwa Kinondoni uwekezaji tunaotarajia hapa pengine huo tofauti na huko tunasema at the outskirt of the country, pembezoni mwa nchi yetu, iwe tofauti kidogo. Hapa mtu akija sema ulikuwa, nilikuwa Dar es Salaam matibabu. Ni kitendo cha kusema nilikuwa Dar es Salaam matibabu kwake yeye ni privilege. Lakini akaambia ulikuwa wapi matibabu? Akitamka labda mikoa na huko labda hakuna madaktari. Akisema tu nilikuwa Dar es Salaam, basi watu wanaamini alikuwa matibabuni. Kama leo ulikuwa wapi? Nilikuwa India. Hako ka stereotype kwamba yani huduma iko huko. Na ndio maana wenzetu wa Oilcom na wenzetu na mzee wetu Bashiri walisema watu wengi wanakwenda sana India, wanakwenda sana India. Walichokuwa wanajitahidi kufanya ni kuleta zile huduma ambazo wanazifuata kule India zipatikane hapa kwa vifaa tiba na kwa ubobezi wa madaktari wao wa halmashauri. Kuna bwana wamekwenda kuwekeza kiwanda cha madawa kwa ajili ya kutibu watu dawa.
Na yule bwana akawa anafanya extension ya kiwanda kwa kujenga majengo mapya, lakini akawa bado hajapeleka kibali kuombea kile kibali cha extension kwa mkurugenzi. Mkurugenzi wa vijana wake wakaenda wakasimamisha ujenzi, wakamlima na fine alipe milioni 4. Kwa nini anafanya extension bila kibali? Mimi ukiniuliza, yani mawazo ya kihuni ambayo hayapaswi kuendelezwa, kwa sababu sasa naingia kwenye philosophical fact kwamba the moment nikilipa milioni 4 naruhusiwa kuendelea kujenga au siruhusiwi? Jibu ni kwamba naruhusiwa kuendelea kujenga. Nitakapoongeza na hela labda milioni 2 kwa ajili ya kibali, naruhusiwa kuendelea kujenga, siruhusiwi? Jibu, naendelea kujenga. Sasa kama naruhusiwa na nimetoa na ninajenga kiwanda cha dawa, nalipa kodi, nimeajiri, hivi hapo ubaya wake ni kitu gani? Ubaya manake ni lazima wewe ujue tu kwamba mimi najenga, that's all. Je, una inputs zozote? Labda nataka kunipa hela? Hapana. Unataka kuniongeza kufanya kazi? Hapana. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, mstahiki meya pamoja na mkurugenzi, mko hapa. Ni muhimu sana mnapokwenda mahali hata kusimamisha ujenzi na kufanya vitu vya namna hiyo, ndani yake mwe mnafahamu what is the destination, what do you want to get within it, what do you want to achieve. Utaki majenzi holela, utaki sijui kitu gani. Hasa huyu anajenga hata hapa Shifaa inawezekana ikawezekana wakawa wanajenga majengo yao. Ukija hapa wana kila kitu, kila kitu kiko vizuri, masuala ya ramani, masuala ya structural designs, masuala yote yako vizuri tu, lakini kuna ku overlook tu kile kibali. Sasa tutakapofika hapa, tunatamani kazi yako hiyo moja tu, kwamba tunajua inawezekana unajenga ukiwa hauna usimamizi wa mainjinia, ngoja tukuongezee mainjinia ili jambo lako liweze kwenda kwa haraka na ni facilitate kibali chako. That's all. Kwa hiyo hizo bureaucracy zinapokuja kuendelezwa kwenye sekta kama hii ni hatari. Jambo langu la mwisho kwa serikali sasa, moja ya sekta ambazo hazipaswi kuota kama uyoga, yani overnight imeota, ni sekta ya afya. Na ndio maana mimi moja jambo ambalo huwa pia nalishangaa wakati fulani, unakwenda nyumba hii, unakwenda duka hili, dawa inauzwa, dawa inauzwa, dawa inauzwa, dawa inauzwa, dawa inauzwa, dawa inauzwa, dawa. Sisi Kinondoni tunaweza tukaja na formula nzuri tu, wala sio kwamba tuna discourage employment za watu, lakini leo ni muhimu sana kufanya research za kutosha.